Yaani sijui, ila kwa Mpalange mimi ndio nakopata raha. Yaani napata raha. Yaani ukinikuna, yaani da sijui mimi hata mtu akinipa hela.
Mm.
Sijui twende mbele, sijui wapi. Mimi bwana kwa Mpalange ndo wanakoniridhisha, sijairidhika mbele.
Mm. Kwaje?
Wewe hakuna cha kujamba ovyo wala cha maji kutoka toka huko ni fyaka tu fyaka tu fyaka tu.
Mhm.
Imeisha hiyo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita kwenye chaneli hii, tunaomba uweze kulike, kusubscribe, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Leo bwana tuko na dada yetu hapa ambaye yeye ana historia yake na tumekuja pia kumhoji kuhusu mambo fulani fulani hivi, nafikiri utasikia. Baada ya kumsikiliza mwenyewe utajua kwamba nataka atuambie nini. Dada, mambo vipi?
Salama.
Vipi, unaendeleaje? Uhali gani?
Niko poa.
Samahani, sisi ni waandishi wa habari kutoka chaneli fulani. Sasa leo tumekuja kupata ukweli kuhusu jambo fulani. Sijui unaweza ukawa uko tayari kutuelezea hilo jambo.
Karibu.
Asante bwana. Sisi tulikuwa tunapita pita siku fulani hivi tukasikia watu wanabishana, kina dada wanabishana kuhusu masuala ya kwa Mpalange, kwa Mpalange, kwa Mpalange, kwa Mpalange, kwa Mpalange ndo nini?
Kwa nini unaniuliza hujui? Au wewe mwenzangu wewe pia uendagi kwa Mpalange?
Kwa Mpalange, kwani hiyo kwa Mpalange iko sehemu gani? Labda hiyo kwa Mpalange labda iko sehemu gani? Maana mimi Tanzania sijawahi kusikia, nasikiaga Kilimanjaro, Mwanza, ila kwa Mpalange sijawahi kusikia. Mimi nataka unielezee kwa Mpalange ndo wapi?
Kwa hiyo ukihitaji tu kwenda kwa Mpalange utanitafuta, nitakuelekeza na utakuwa miongoni mwetu.
Kwa hiyo unaenda kwa Mpalange.
Ndio naenda.
Yeah. Okay. Dada yetu bwana huwa anakwenda kwa Mpalange kama alivyokuambia. Dada yetu huwa anakwenda kwa Mpalange. Sasa mimi nataka nijue. Mimi unajua sio mzoefu wa haya maswala jamani. Watazamaji, mimi sio mzoefu wa haya maswala kwa Mpalange, ila mimi nimekuja tu kupata ukweli kwamba kwa Mpalange, yani kwa Mpalange kuna raha gani au kwa Mpalange kuna nini? Dada samani, kwani kwa Mpalange kuna raha gani na kuna vitu gani ukienda kwa Mpalange?
Da, sijui nikuelezaje. Hivyo ushaishikwa na kiu, yaani kiu ya maji, yaani jua limewaka alafu unatamani upate maji ya baridi. Ukishakunywa yale maji huwa kinatokea nini?
Napata raha sana, burudani sana.
Ehe, sasa kama vile ambavyo wewe huwezi kuielezewa ile kiu yako ukishakunywa maji, ndivyo na mimi siwezi kuielezea ile raha ambayo huwaga naipata nikienda kwa Mpalange.
Kwa hiyo kwa Mpalange wanauza nini? Sambusa, maharage au nini?
Kwa hiyo bwana wewe unazingua. Wewe unajua kwa Mpalange tunatafuta nini?
Sijui, labda ndio nielezee kwamba kuna mayai, kuna
Sasa wewe kama hujui nitakuelezea vipi? Na maana wewe inabidi wewe mmoja wetu ndio utajua maana ya Mpalange ni nini.
Kwa sababu mimi wale wadada nilipokutana nao dada, wao wakaniambia, bwana, kwa Mpalange ukienda unajamba jamba ovyo, ukienda kwa Mpalange sijui maji yanatoka sijui wapi huku nyuma maji, kwani labda ina
Imeisha hiyo.
Aisee, la sana jamani, kwa Mpalange ni fyakatu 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 fyakatu, imeisha hii. Dada, kwa hiyo unaenda kwa Mpalange, unaweza ukatuambia ni raha gani ambayo unajisikia ukienda kwa Mpalange?
Ndio naenda. Au nikwambie hivi, hivi sikio lishawahi kuwasha?
Sikio
Eh. Ukijikuna sio wako unafumba mpaka macho. Sasa kwa nini wewe unajisahau alafu unafumba mpaka macho unapojikuna sikio?
Najisikia raha, burudani.
Ehe, sasa ndio hivyo hivyo mwenyewe najisikia nikienda kwa Mpalange.
Mara ya mwisho kwenda kwa Mpalange ni lini?
Leo asubuhi.
Sasa kwa mfano labda okay, kwa Mpalange mimi nimeshakuelewa sasa hapo. Labda sasa kwa nini unaenda kwa Mpalange wakati Mungu alivyomuumba mtu alimuumba ili akatengeneza mbele na nyuma? Maana yake hapa mdomoni ni pakulia chakula, afu hapa nyuma ambapo mnapoita kwa Mpalange hapa ni exhaust. Sasa kwa nini mtu aende kwa Mpalange na hapa mbele ambako Mungu ameumba sehemu asili kabisa? Kwa nini wewe uende hapo, uende utumie njia ya mkato uende huku nyuma?
I say, mimi huko kwingine unako kuongelea wewe sijaipata raha yoyote ile. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo ni kwamba kuna raha fulani ukienda kwa Mpalange.
Ukiwa wazoefu wanaelewa.
I say, mpenzi mtazamaji, bwana kwa Mpalange unaambiwa ndio kuna raha. Sasa dada yetu hapa anakuambia hivi, yaani mtu hata umpe milioni useme unataka uende naye mbele, yeye hataki, anataka kwa Mpalange. Lakini sasa kwa Mpalange pia huwa tunasikia kuna madhara makubwa sana kwa mwanaume pindi akienda kwa Mpalange. Nasikia sehemu za siri huwa zinaziba, au sehemu ya kukojolea ni kwamba huwa inaziba. Ile inatokana na nini labda?
Sijajua, labda tu uchafu wa mtu aliyekutana naye hivyo. Lakini mi hakuna mtu ambaye nishai kwenda naye kwa Mpalange akaniambia nimepata madhara yoyote, hayupo.
Lakini kuna dokta mmoja ambaye tushawahi kumfuata kumfanyia interview fulani, akawa ametuambia, akawa ametuelekeza madhara ya kwenda kwa Mpalange, na akawa ameshauri vijana wengi wasiweze kwenda kwa Mpalange kwa sababu kwa Mpalange ilionekana kuna madhara makubwa sana, yani uchafu huwa unaziba sehemu ya mkojo. Labda sasa kwa upande, yani wewe utufungukie tu tuambie kwamba kwa mwanamke labda ni kitu gani ambacho huwa kinaleta au madhara gani ambayo mwanamke akienda kwa Mpalange huwa anaweza akayapata, kwa sababu unajua hivi vitu vina faida yake, vina hasara yake. Faida ni kupata raha kama ulivyosema, lakini hasara pia ni hasara gani labda ambazo mtu zinaweza zikampata, na wewe unatumia njia gani ili kuzikinga hizo madhara hayo, yani kukinga na hayo madhara yasikupate.
Kwanza mimi kama mimi toka nimeanza sijaipata na madhara yoyote. Labda nikwambia madhara pale ambapo yani kama saizi hivi nahitaji nipate mtu niende naye kwa Mpalange. Yaani kusema kuna madhara? Hapana, labda madhara ni yani nikwambie tu madhara ambayo mimi naweza nikayapata kuto kumpata mtu wa kwenda naye kwa Mpalange, ila hakuna madhara yoyote yale.
Hakuna madhara yoyote. I say, bwana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, usisahau ku like, kushare, kucomment na kutani on notification ili kuweza kujipatia update mbalimbali. Hivyo story inaendelea, tuko na dada yetu hapa. Tuko na dada yetu hapa ambaye anatuelekeza masuala ya kwa Mpalange. Kwa dada, labda kwenda kwa Mpalange wewe unafanya shilingi ngapi?
Kwanza 150,000.
150,000 unakwenda kwa Mpalange. Na mbele
Mbele kitu gani bwana, mimi sijai enjoy mbele. Na enjoy vipi mbele?
sasa, kwa mfano kama mimi ndo nataka sasa, nataka nile tu mbele alafu nyuma mimi nisile. Tunafanya hivi.
Siwezi. Siwezi, sijai enjoy.
Basi mimi nataka nile kote kote.
Yaani utanikosesha tu la. Yaani mbele, I make sense. Yaani siwezi.
Ese. Sasa dadangu wewe usinionee tu huruma, dadangu ulivyo beautiful hivyo jamani. Yaani kiukweli ni mwanamke mzuri. Sasa mimi nataka nile mbele tu jamani.
Nadhani tutashindwana kwa sababu mimi nishakwambia naenda kwa Mpalange tu. Huko mbele mimi sijai enjoy. In short, yani sijai. Kwa hiyo yani kwanza tu unanikera. Ukiniambia kwa Mpalange hapa fresh, hata bure naweza nikakupa.
Da. I say. Jamani kule kwetu watu tunasemaga hii ni mbombo ngafu jamani. Ni mbombo ngafu kiukweli. Na dada, labda niulize swali. Kwa mfano ikatokea mwanaume anataka kukuoa, uko tayari?
Kwa sasa mimi sina mpango wa kuolewa. Kwa sababu najua ni atakuwa ataniwekea limit kwanza nikiwa naye. Sitakuwa huru kufanya mambo yangu, sitaenda kwa Mpalange hivyo. Kwa hiyo sijaamua.
Da, I say. Sasa kwa mfano kama mimi, yani nimekupenda, mimi nina kila kitu. Mimi nina gari, nina nyumba, kama pesa ipo, ila mimi nataka tu uachane na haya maswala kwa Mpalange na baadaye nikuoe. Na nikuoe tufunge ndoa, nizae na watoto na wewe nikuite mama watoto wangu. Vipi unaweza ukawa uko tayari? Nifikirie basi.
Siwezi.
Kwa nini?
Nishazoea kwa Mpalange. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo utaninyima tu starehe zangu.
Sasa kwa Mpalange mimi nitakulaje afu watoto utapataje?
Ndio maana sitaki kuolewa.
Ushaumizwa na mahusiano?
Hapana, sijaipenda.
Hujaipenda kabisa. Yaani wewe moyo wako maana yake ni kwamba umekufa kabisa, ni hujaipenda. Yaani hata siku moja.
Sijaipenda na pia sina hisia, na hisia nazipata nikienda kwa Mpalange tu.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kwa Mpalange? Tupe historia kidogo.
Niliona mbele sifaidiki chochote kile, ndio maana nikaamua kuanza kwa Mpalange, na ndio sehemu ambayo inaniridhisha kila kitu, yani naridhika hivyo, ndio maana.
Na ukushauriwa na mtu yeyote wala kushawishiwa.
Wewe mwenyewe umeshindwa kunishawishi.
Eh?
Wewe mwenyewe pia umeshindwa kunishawishi.
Yaani mimi nazungumzia ile kwa mara ya kwanza kabisa, ile ndo kwa mara ya kwanza for the first time. Yaani ile pale ndo unaanza sasa kwamba tumbukiza huku.
Ndio hivyo, niliamua.
Yaani uliamua mwenyewe.
Nilipoona kuna raha ambayo unaipata, ndio maana sitaki tena kufanya mbele.
Labda jamaa alichochola, labda baada ya kuchochola labda ukaona labda ukamwambia hapo hapo.
Hapana, hakuna cha kuchochora wala nini, maamuzi yangu mimi mwenyewe. Nilitafuta mtu, kaambia oya, nataka tuende kwa Mpalange hivyo.
Na
Nilipoona kuna raha, ndio maana sitaki tena mbele.
kwa unaendeleza gurudumu. Kwa hiyo mbele maana yake kuko bikra kabisa hapo.
Siwezi kuongelea hicho kitu kwa sababu Au sitaki kudanganya kwa sababu nikikwambia sijawahi, nijuaje kama kule sipati raha? Kwa hiyo ndio hivyo, kote nijaribu. Nilivyoona hamna kitu ambacho nafaidika nikifanya mbele, yani si enjoy, sipati raha tofauti na kwa Mpalange.
Na una watoto?
Sijazaa.
Hujazaa bado. Na labda kwa upande sasa wa familia yetu, labda tu utupeleke sasa kwenye familia zetu za kawaida. Wazazi labda wanafahamu kwamba wewe unaliwa kwa Mpalange kwa 150,000.
Hapo unaongea na mimi, hauongei na familia yangu.
Na mimi nazungumzia ni wazazi wanajua.
Na ndio maana nakwambia hapo unaongea na mimi, hauongei na familia yangu. Sitaki uhusishe familia yangu kwenye hili.
Na labda wazazi wanajua wewe unafanya kazi gani, basi tuambie.
Kikubwa ni kwamba wao wakihitaji ile matumizi wanapatiwa. Au mengine mimi nafanya kazi gani? Sidhani kama yana umuhimu sana.
Du. Si hatari sana. Haya, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii na mfuatiliaji wa chaneli hii, usisahau kucomment hapo chini, kulike, kushare na kutani on notification kwa ajili ya kupata update zingine. Dada tutamrudia tena ili aweze kutuelekeza na mambo fulani fulani, na kutakia siku njema na utazamaji mwema wa interview hii. Chao.